Jahazi TV.
Wajasiriamali pamoja na vikundi vidogo vidogo vya wanawake wamefurahishwa na utekelezaji wa ahadi iliyowekwa na viongozi kuwa wajasiriamali watapata mkopo usio na riba ili kuweza kujikwamua na umasikini. Wamebainisha haya wakati wakizungumza na wanahabari huko Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Wamesema kuwa mkopo huo utasaidia katika kujiendeleza kwenye harakati zao za kiuchumi ili kujikomboa na dimbwi la umasikini.
Namshukuru mkurugenzi pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwajali wanawake, kuwaona kwamba wanawake ni watu wa kufikiriwa na kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo hili tunawashukuru Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi kwa kuwajali na kuweza kufanikisha kupatiwa mkopo huu ambao hauna riba. Kama tunavyojua wanawake wengi wanaingia kwenye mikopo yenye riba, lakini kwa hili tunashukuru sana sana sana. Na kikubwa zaidi kilichotufurahisha kwa kuwajali watu wenye ulemavu, lakini pia wazazi wa watoto wenye ulemavu. Hichi nacho ni kilio chetu kikubwa, leo kimepata ufumbuzi. Tunasema tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na marais wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano na pamoja na wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Niingize biashara yangu, maana badala ya udambu mmefungua na kiduka, nataka nijaze kiduka changu. Natoa wito wanawake wenzangu wasikae nyuma nyuma, watoke mbele, tufanye kazi tupate kujiendeleza, tusiwe ombaomba.
Kuzitendea biashara kama tulivyofahamishwa, kuzitumia pesa zino ndio tutavyozitumia. Kuzitendea biashara wala hatuli samaki wakubwa. Tutakwenda na biashara kama tulivyokuambiwa. Kwenda mshawishi akajona hamba mkopo si ugomo. Kwa maana hiyo weziwe wafaidiki na yeye aje. Aje avate maendeleo ya Mama Samia. Hicho ndio tukinachoarudisha nyuma, kwa sababu kila siku tunakushanywa na mafanikio hatunayo. Hea mie kama mjumbe toka juzi nikafuatilia uno mkopo na nikaona kama uno mkopo una maendeleo mazuri na una mafanikio mazuri na tuchafanikiwa. Na baada ya kufanikiwa toka juzi tukashajihisha na leo waja na imefanikisha. Na nahisi hamba kati ya siku mbili zizizi maendeleo achayona kuna kosi mzao.
Nawaambia wanawake wenzangu, tofauti na mikopo yote tunayokuambiwa, mkopo uno mwaka uno kiboko, kwa sababu twaza utaratibu jana, leo kesho twambuwa unafikishwa utaratibu, dakika yoyote tunafikishiwa pesa zetu. Kwa hiyo mkopo uno katika mikopo yote tumeyokuambiwa uno uwa wa mwanzo.
Zuhura Salim, Jahazi Online TV.
Jahazi TV.